Yes, limbwata kwa kutumia unga huu wa mlangamia, unga wa kiazi cha mlangamia au mtutukanga. Kiazi hiki kina maajabu sana, kinajificha hata kionekani na hakina mzizi, bado utakuta manyasi yake yanaota juu, kenyewe kimejificha chini pale. Sasa hii mume wako mkorofi, mke wako mkorofi, chukua huu unga wa kiazi cha mlangamia, chukua mnamata, chukua mwinamo, chukua manogela. Dawa hizi zote zichanganye kwa pamoja. Dawa hizi zote zichanganye kwa pamoja. Unachotakiwa kufanya ni kunyoa nywele zako za sehemu zote husika, za sehemu zote husika. Ukiacha tu kichwani, kwa pani na kwa bibi, mbele na nyuma. Unguza, changanya kwenye hii dawa. Jikwangue katika mwili wako, ukijisugua hivi kuna uchafu unakuwa unatokea, changanya na hii dawa. Baada ya hapo, mwekee kwenye kitu chochote chakula kwa manuizo yako unayoyataka. Basi huyo mtu atatulia kabisa na wewe. Kama kiazi hivi kinavyotulia, basi na yeye atatulia. Anaomba follow, ulike, comment na kushare. Lakini nitafute Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Lakini unaweza kanitafuta kule Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Habo. Gongo la Mboto mwisho ndiko duka letu linakopatikana. Njoo uweze kupata msaada wa tiba. Njoo ununue dawa za jumla na rejareja kama unauza duka. Lakini uliopo mkoani na nje ya nchi unatumiwa dawa. Tunatibu maradhi mengi sana, matatizo ya kisukari, watu wanapona, njoo upate dawa. Vidonda vya tumbo, watu wanapona, njoo upate dawa. Matatizo ya bawasiri, kupalalaizi, kustroke, matatizo ya mifupa, kuunga mifupa, njoo upate msaada. Lakini mume kakukimbia, mke kakukimbia, unataka kumrudisha, njoo upate msaada. Kwa msaada mengine na mengine, basi chukua namba zetu hizo, tupigie, tuombe ushauri, tutakuelekeza unachotaka kusaidiwa, unataka dawa, tukuelekeze, tutakuelekeza. Lakini kwa mengi zaidi, hebu nenda kwa subscribe channel yangu kule YouTube ya Kapilima Production au Kapilima Mbui Chawagi, ambapo utaenda kujifunza na mambo mengine mengi ambayo huku na kuwa siyaweki. Lakini unaweza kutembelea ofisini kwetu kwa msaada zaidi. Uliokuwepo nje ya nchi, usijikatie tamaa. Popote pale mzigo unakufikia kwa gharama nafuu kabisa. Sisi hatuna tamaa ya pesa kwa sababu tupo kwa ajili ya kuweza kusaidia watu. Nitakuja tena kuwafundisha hichi kiazi cha mlangamia kwa matumizi ya kinga. Leo chukua hii tujifunze. Amin.